Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea kazi zitakazokupeleka Canada haraka 2026. Yaani hizi kazi ukiingia Job Bank, hii ndio website kubwa ambayo itakufanya wewe uapply kazi na ikakupeleka Canada kwa haraka zaidi. Kwanza kabla ya kusikiliza ni kazi zipi zilizotoka, kazi mpya, subscribe hii channel ili iweze kusonga mbele. Like, share, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri kutoka kwangu. Kwa hiyo sikiliza kwa makini ni kazi zipi ambazo zitakazo kufanya wewe uingie Canada kwa haraka. Sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho. Nakwenda kutaja kazi ya kwanza. Yaani hizi ni kazi mpya ambazo zimetoka. Kazi namba 1 ni farm work. Hii inapatikana Saskatchewan. Na pia hii inapatikana vijijini, yani mashambani. Kwa hiyo ukienda vijijini au mashambani, hii kazi unaipata. Mshahara ni dola 16 mpaka dola 20. Kazi utakazozifanya ni kupanda mazao, kulisha mifugo na kuvuna mazao. Kwa hiyo hizi ndio kazi, yani kupanda, kuvuna na kulisha mazao na kulisha mifugo. Hii kazi kwa hiyo apply ni mpya imetoka. Yani imetoka hata wiki haina. Apply, ingia kwenye job bank hapo, andika farm work, utakutana na hizi kazi ni nyingi. Kwa hiyo utachagua hapo ni kazi gani, utachagua na eneo unalotaka, lakini hizi kazi huwa hazipatikani mijini. Kazi za mashambani huwa zinapatikana vijijini, lakini Canada kwa kijijini, tena sehemu za vijijini watu wengi huwa wanaogopa kuingia. Wanaogopa kwenda vijijini, watu wanakimbilia mijini, lakini wewe ukitoboa kwenda mjini, chagua kazi ambayo unajua kabisa hii kazi nikiingia kijijini nitafanya fanya kazi, nitaikusanya hela, nitahamia mjini. Ndivyo watu wengi wanavyofanya. Kwa hiyo apply kazi, kazi za mashambani. Hizi kazi uwe umesoma hujasoma, unaruhusiwa kuapply. Kazi nyingine ambayo mpya pia imetoka, truck driver. Hii inapatikana province Alberta. Mshahara dola 25 mpaka dola 35. Uwe na leseni. Hii kazi lazima uwe na leseni na uwe umesomea. Wanataka uone cheti chako ambacho umesomea chuo fulani, wajiridhishe. Wakishakiona hicho cheti wakijiridhisha, kwa hiyo wana ruhusa wewe ya kukupa kibali kuingia kule. Na kumbuka hata kama una leseni kwenye nchi yako, ukifika Canada wanakublash tena. Kwa hiyo utasoma tena miezi 3, inategemea na chuo, au miezi 2. Kisha ukijiblash utaruhusiwa kuanza kazi, utapewa gari. Kwa hiyo hili gari itakusaidia wewe kusambaza vitu, inategemea kusambaza vitu hapo hapo au utapelekwa miji mingine, maana Canada kuna miji mingi, itakupeleka miji mingine hivyo. Kwa hiyo kama ni dereva, truck driver, changamkia fursa hii. Kazi nyingine ni kazi ya ujenzi. Hii kazi inapatikana province Alberta. Hii kazi itakusaidia kubeba, yani wewe ukisha apply kazi itakusaidia wewe kusambaza, yani kumsaidia yule mtu ambaye yuko kwenye ujenzi, yani ni mkubwa. Kwa hiyo wewe itakusaidia kubeba vitu kama misumari, watakwambia leta hiki, leta hiki. Sio kazi ngumu, na hii kazi pia ni uwe umesoma au hujasoma. Pia hii kazi mshahara ni dola 20 mpaka dola 30 kwa saa. Kwa hiyo changamkia fursa uweze ku apply hii kazi. Pia kuna kazi nyingine cleaner. Hii kazi inapatikana Ontario, mshahara ni dola 17 kwa saa. Dola 17 mpaka dola 22 kwa lisaa. Pia hii kazi inapatikana kwenye makampuni. Yani tafuta kazi, yani hii kampuni, yani ukiandika tu cleaner kwenye hii job bank itakuja, zitakuja kazi nyingi, utachagua. Inapatikana sana sana Ontario. Kwa hiyo ni kazi ya kusafisha maofisi, kama kusafisha shule, kusafisha yani majumbani, mashuleni, makanisani, hivyo. Kwa hiyo changamkia hii fursa, kazi ya cleaner uweze kuingia Ontario. Mshahara dola 17 mpaka dola 22. Kwa hiyo changamkia. Kuna kazi nyingine inaitwa food processing workers. Food processing workers inapatikana Prince Edward Island.
Hii kazi ni dola, yani mshahara wake ni dola 21 kwa saa. Hii ni kazi ya kupaki vyakula kama nyama, samaki, kupaki sausage, vitu vya kama mboga mboga hivi, unapaki matunda matunda. Kwa hii kazi pia ipo, imetoka ni mpya, nimeiangalia leo, hata wiki haina, yani kazi mpya hizo, hata wiki moja hamna. Kwa hiyo ingia hapo Job Bank, apply kazi, iwe kazi ya mashambani, kazi ya cleaner, truck driver, kazi za ujenzi. Pia hizi kazi ni uwe umesoma hujasoma, unaruhusiwa kuapply. Kwa hiyo wewe itakuwa bahati yako ukiapply kazi. Kumbuka kila ninavyoelezea, nishaelezea uwezi kuapply kazi bila kuwa na passport. Lazima uwe na passport yako, iwe haija expire, iwe nzuri, iwe mpya, ndio unaingia kuapply kazi. Unaweza kuapply kazi leo ukapata kesho, hauna passport. Kwa hiyo kuwa na passport yako mkononi, pia CV yako nzuri iwe safi, utaruhusiwa kuingia Canada kwa hizi kazi. Kwa hiyo changamkia fursa, ingia Job Bank. Hii website ni ya Canada. Ingia Job Bank hapo, tafuta kazi, utapata, utaingia Canada kwa urahisi zaidi. Najua mmenisikiliza, endelea kusubscribe hapo, endelea kushare, comment, kulike. Share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri kutoka kwangu. Asanteni kwa kunisikiliza.